Bwana, nipo na Niva Super Mario. Anafanyaga yake sasa hivi, yupo international zaidi na tutajua wapi ambapo sasa hivi anafanya kazi. Niva, inakuwaje? Kwa nini ujiita Mario kwanza?
Poa, inakuwaje? Ni movie ambayo nilikuwa
Ndio kibongo bongo bwana Mario. Alafu na ukalikubali.
Mario, unajua iko hivi? Mimi ni msanii. Nimefanya sinema ambayo inaitwa Najutamie. Ndani mle nimecheza mimi kama Mario. Lakini still Watanzania wakaamua kunipa lile jina la Mario. Baada ya kuita movie yangu Najutamie, wanaita Mario. Still wameamua kupata kile walichokuwa kikitaka. Na afu nimecheza kama Marekani.
Sasa hivi upo nje au upo sana Bongo? Ni issue gani ambazo unazifanya?
Yeah. Of course kwamba nimechaguliwa katika wasanii wote Tanzania, nimechaguliwa mimi kwenda kufanya series ya East Africa nchini Kenya, ambapo kuna Wanyarwanda, wa Kenya, wa Burundi, wa Malawi, na wa Kenya wenyewe, na mimi kutoka Tanzania niko peke yangu. Kitu ambacho mimi kinaniuma kujiona kwamba mimi nimetoka Tanzania niko peke yangu. Kwa wasanii wa kiume, wasanii wa kike hamna hata mmoja basi ambaye nimeongozana naye. Lakini yote kwa yote ni kutokana na hiyo hiyo Mario, na kule mimi nacheza kama Mario, na ndio maana style yangu sio NIVA yule ambao alikuwa yuko Tanzania. Still naiwakilisha nchi, pia na enjoy kwenda sehemu mji wa watu kwenda kufanya kazi, kukutana na production tofauti, equipment tofauti, kwenda nchi ya watu kukutana na equipment tofauti, location tofauti, maudhui tofauti ya story, baridi, ukipigwa makeup inakaa. Yeah.
Sawa, kibongo bongo imeonekana kama hatupendani hivi, disi zinakuwa kama nyingi nini, kukunjiana sana. Wewe mwenyewe umekuwa kidogo kwenye quarrels na Dr. Cheni. Una wito gani kwa wasanii wenzako? Una wito gani kwa Dr. Cheni?
Kwa Dr. Cheni, kwa wasanii wenzangu naomba niwaambie kwamba wamsamee Dr. Cheni.
Why?
Dr. Cheni ana stress. Dr. Cheni hana hata tuzo mkononi mwake kwamba hii msanii bora au mtunzi bora au director bora au yeye tuseme labda storywriter bora. Hana. La kwanza. La pili, Dr. Cheni ikumbuke kwa sio msanii wa filamu, ni msanii ambaye amejulikana kupitia series zilizokuwa zikirushwa Kaole. Cha tatu, Dr. Cheni yeye kwa sababu ameona sanaa hii haimtaki, akaamua kuitelekeza yeye na kuwa MC wa kwenye maharusi. Still kawa MC wa kwenye maharusi, au wanaomchukua kwenye maharusi wanamchukua kwa sababu yule anaitwa Dr. Cheni. Kilichomtambulisha paka anaitwa Dr. Cheni ni nini? Ni sanaa yetu hii ya uigizaji. Kwa tumsameheni huyu mzee, ana mawazo mengi, labda huenda akatengeneza sinema hazijamlipa, labda amefanya vitu vingi kwenye filamu kaweka nguvu nyingi, alafu still haijamlipa, anashangaa kuona kuna akina Gabo, akina Niva, kuna akina Mlela, akina Emedi wanatusua, yeye anabaki kuwa yuko nyumbani.
Wanatusua.
Still hata kama ni mimi nita feel bad, then nitaona sasa hiki kitu ambacho nimekihangaikia miaka mingi, bora niwe na uadui nacho. Kwa Watanzania wamsamee Dr. Cheni, wasanii wenzangu Bongo Movie nzima wamsamee Dr. Cheni. Kipindi Dr. Cheni anasema haya, mimi nilikuwa niko Nairobi, tena nilikuwa nimewasha simu tu kwa dakika fulani hivi, nikaona kweli anaponda. Nilirushiwa na jamaa yangu kwenye WhatsApp, amesema muangalie huyu mtu.
Sawa sawa, kulikuwa na quarrels kidogo kati yako wewe pamoja na mwenzako. Sasa hivi zimekaaje? Msha sort out?
Hayo tayari tushafunga siku nyingi sana, achana naye.
Michakato imekaaje?
Iko vizuri, mara moja kwa wiki, finish.
Mara moja kwa wiki.
Yeah.
Sema Movie. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.